Kando ya mito, hivyo ndivyo nilivyo. Mnyunyizi wangu ona kupenda,
Nakupenda.
Nakupenda,
Nakupenda.
Nakupenda, mnyunyizi wangu ona kupenda,
Nakuinua.
Nakuinua,
Nakuinua.
Nakuinua, mnyunyizi wangu ona kuinua,
Nakuinua.
Nakuinua,
Nakuinua.
Nakuinua, mnyunyizi wangu ona kuinua,
Nasujudu.
Nasujudu,
Yesu nasujudu.
Nasujudu,
Mnyunyizi.
Mnyunyizi wangu ona sujudu,
Yesu nasujudu.
Sujudu,
Baba nasujudu.
Sujudu, mnyunyizi wangu ona sujudu,
Nakuinua.
Nakuinua,
Nakuinua.
Nakuinua, mnyunyizi wangu ona kuinua,
Nakupenda.
Nakupenda,
Nakupenda.
Nakupenda, mnyunyizi wangu ona kupenda.
Asante Bwana Yesu, wewe ndiwe mnyunyizi wa maisha yangu. Mtakatifu, nakupenda. Mwana wa Mungu, nakuinua, nakupa sifa Bwana, nakupa utukufu Yesu, kwa uzuri wako juu ya maisha yangu, kwa ulinzi wako Mfalme. Jinsi nilivyo Bwana, ni kwa uweza wako Yesu, ni kwa nguvu zako Mfalme. Hakuna kama wewe Bwana, mnyunyizi wa maisha yangu ni wewe Bwana, unayenijali ni wewe Yesu, unayenitunza ni wewe Bwana. Nakupenda Yesu, nakupenda kwa uzuri wako Yesu, nakupenda kwa ulinzi wako juu ya maisha yangu. Hakuna mwingine aliye kama wewe Yesu. Bwana, tuko mbele zako, tunahitaji uweza wako Bwana, tunahitaji nguvu zako Yesu. Hakuna kama wewe Bwana. Haleluya Yesu. Baba, ninasongea, Yesu ninasongea chini ya miguu yako Baba, ninasongea, ninasongea,
Ninasongea,
ninasongea,
ninasongea chini ya miguu yako Baba,
Wewe ni mwaminifu Baba.
Chini ya mafuta yako Bwana, chini ya ulinzi wako Yesu ninasogea.
Shandabo katala baba baba. Randebo shandera baganda.
Hakuna kama wewe mtakatifu, hakuna kama wewe mwana wa Mungu.
Raketa lo sanda bahanda.
Ninakuja mbele zako Yesu, ninakuinua Mfalme, ninasogea kwako Mungu mwenye uweza.
Orakabagandelelelele. Zeketabo shandala bahanda baha. Nakuinua Bwana. Zekedebe shanda baganda bagande.
Hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe mtakatifu.
Oranabo shanda baganda bozakataya.
Ribaseke ya ndarababosia, ramakatarababoria, leterererebosaita ya ndarababosia.
Okataya bo shanda baganda. Retelebezi katabahanda. Sheketabo kataya matayabo.
Yesu, ninasogea kwako, ninasogea kwako Bwana mchana wa leo.
Eseketa baganda. Manako shanda badade zeketa bahanda.
Nifanye jinsi wewe upendavyo Yesu.
Roma shanda bakanda.
Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Yesu.
Randebo zakataya bahanda. O Bwana wa majeshi,
Barikiwe Yesu kwa uzuri wako Bwana.
wewe ni mkuu Bwana, wewe ni mwaminifu Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana, oh, unastahili Bwana.
Yesu, hakuna kama wewe Bwana. Asante Mungu wetu, wewe ni Mungu wetu.
Shamana katabasanda bola rapayanda baganda. Asante Bwana Yesu, tunakuinua Bwana mchana wa leo, tunaliadhimisha jina lako Bwana, tunakutukuza mfalme wa wafalme. Yesu, ukamwambia Mariamu kwamba amechagua fungu lililo njema kukaa miguuni pako. Na Bwana, nasi mchana wa leo, wacha mfalme tukawe Bwana tumepata kibali mbele zako, na Bwana ibada hii ikawe fungu njema. Bwana wa mabwana, miguuni pako tutulie. Fungua masikio yetu ya rohoni Bwana, tuweze kulisikia neno lako Bwana. Neno lako likatutia ufahamu, neno lako likalete mwangaza, neno lako likatufahamisha ukweli. Umesema tutajua ukweli na huo ukweli utatuweka huru. Asante kwa uwepo wako katikati yetu. Ubarikiwe Bwana, utukuzwe. Na kila mahali ujumbe huu utakapofika Bwana, tunatangaza mfalme ushawishi wa Roho wako Mtakatifu wa kutii na kulipokea neno lako. Asante hata kwa ajili ya mtumishi wako Bwana, ukamtumie sawasawa na mapenzi yako. Asante mfalme, katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Shikanisha mikono yako vizuri tuweze kumleta mtumishi wa Bwana katika jina la Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wote kwa jina la Yesu. Hamjambo? Amen. Tunaweza kukaa kwa uwepo wa Mungu. Praise and worship, asanteni. Na kila mmoja aliyekuja katika midweek service yetu ya leo, ninawakaribisha nyote katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kujifunza neno la Mungu kwa dakika chache ambapo tuko nazo, na Mungu wa mbinguni ataenda kutubariki. Tunahitaji chakula cha kiroho kama vile ambavyo tunakula cha mwili huu ili tuweze kusonga mbele. Na kwa wewe ambaye umechagua kuja midweek service yetu hii, Mungu wa mbinguni akubariki. May the Lord bless you so much. Na siku ya leo tunaenda kuendelesha fundisho letu ambapo tulikuwa nayo siku ya Jumapili, ambapo tulikuwa tukiangalia mimi ndimi saba za Bwana wetu Yesu Kristo katika kitabu cha Injili ya Yohana, na tukawa siku ya Jumapili tuliona Yesu akijiwakilisha kama mimi ndimi mkate wa uzima. Amen. Ninaamini umezidi kuukula huo mkate wa uzima na unazidi kunawiri katika nguvu za mkate huo wa uzima ambaye ni Yesu Kristo. Unapomkula hakika unapata uzima. Amen. Na Yesu Kristo akajiwakilisha hivyo kama mimi ndimi, tukaona mimi ndimi saba, na lengo kuu la kitabu cha Injili ya Yohana ni ili tuweze kufahamu ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na katika kuamini tuwe na uzima Wa milele. Kwa hivyo tunaona hiyo ndio ilikuwa lengo kubwa. Na kitabu cha Injili ya Yohana kikawa kinamwakilisha Yesu kama mwana wa Mungu. Katika uungu wake anaweza kuwakilishwa katika hiki kitabu. Na tukajifunza ya kwamba mimi ndimi saba ambapo tunaziona katika Injili ya Yohana zilitokana na kitabu ambapo tunaona katika Agano la Kale, wakati ambapo Mungu alipoazimia kuwakomboa wana wa Israeli kutoka nchi ya utumwa, na akamtuma Musa, na Musa akauliza, nikienda kwa wana wa Israeli na wakiuliza ni Mungu wapi yupi aliyekutuma? Mungu akazungumza na Musa akamwambia, enda uwaambie mimi ndimi ndiye aliyekutuma. Amen. Mimi niko ambaye niko ndiye ambaye amekutuma. Mimi niko amenituma. Na tukasema hivi ya kwamba hili jina lililotumika hapa la Mungu ni jina Yawe. Kwa hivyo tunapomuita Mungu Yawe, tunamuita wewe uko ambaye uko. Wewe uko ambaye uko. Amen. Jina la Bwana lisifiwe. Wewe uko ambaye uko. Na tukaona ya kwamba Mungu haelezeki. Huyu Mungu tunayemtumikia haelezeki kwa jina moja. Yaani unajua ukisema ya kwamba yeye ni njia, ni zaidi pia ya njia. Yeye ni mkate wa uzima, ni zaidi pia ya mkate wa uzima. Kwa hivyo akaendelea kujifunua kwetu kwa majina tofauti ili tukamjue. Lakini akajizungumzia kusema ya kwamba mimi niko, yaani yeye ni kila kitu katika kila kitu. Amen. Ya kwamba wakati ambapo una njaa, wakati ambapo unahitaji mkate, anajisema ya kwamba yeye ni mkate wa uzima. Na siku ya leo tunamuona huyu ambaye yuko aliyeko, mimi niko ambaye niko, Yesu Kristo ambaye ni Mungu, anajiwakilisha kwetu katika kitabu cha Yohana sura ya 8. Na ningependa tu uweze kupata introduction kidogo. Wakati huu leo tunaangalia Jesus the light of the world. Amen. I am the light of the world. Mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Akatumia hili neno la Yawe na kusema ya kwamba mimi ndimi. Na unajua Mafarisayo hawakuwa wamemwamini Yesu ya kuwa yeye ni Mungu. Tunajua ya kwamba hata ingawaje Yesu alijivika utu wa kiubinadamu, lakini alikuwa Mungu na akajiwakilisha hapa katika John chapter 8 verses 35. Ninaomba tuweze kusomewa Yohana sura ya ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya 8 mstari wa 12, samahani. Yohana sura ya 8 mstari wa 12.
Nasema hivi, Yohana sura ya 8 mstari wa 12. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Atakuwa na nuru ya uzima. Yesu akajizungumzia akasema mimi ndimi. Mafarisayo wakashtuka. Amen. Tulijifunza ya kwamba hili neno Yawe alingetumiwa na mtu mwingine. Jina Yesu ingetumika, kulikuwa na Yesu kadhaa, lakini Yawe haingetumika na yeyote, hakukuwa na Yawe mwingine. So wakati Yesu alipotumia hili neno mimi ndimi, ambayo ilitumika na Mungu peke yake, Mafarisayo kila mmoja akashtuka, huyu nani anayesema yeye ni Mungu? Na Yesu akasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Wakati huu kulikuwa na sherehe inayoitwa sherehe the Feast of the Tabernacles, ambayo ndio ilikuwa inaenda kuishia. Katika Waisraeli kuna sherehe tatu ambapo zilikuwa za muhimu sana, na hata leo bado ni za muhimu. Amen. Sherehe ya kwanza ya wana wa Israeli ambayo walikuwa wakiadhimisha kwa Mungu, kwa kumtukuza Mungu, Iliitwa sherehe ya Pasaka. Na sherehe ya Pasaka, Passover, tunaelewa ya kwamba ilikuwa ni sherehe ya kusherehekea jinsi Mungu alivyowakomboa kutoka utumwa wa Misri, Passover, na Mungu akanusuru maisha yao, kila mzaliwa wa kwanza akauawa, mpaka Farao akalegeza moyo na akasema sasa nimewaachilia mwende. Na hiyo sherehe ya kukumbuka usiku huo ambapo kila aliyechinja mwanakondoo na kuweka damu kwa milango ya nyumba yake, miimo ya milango ya nyumba yake, wakati malaika wa mauti alipopita alinusuru hiyo familia, hakuua mzaliwa wa kwanza kwa hiyo jamii. Lakini kwa Wamisri ambapo hawakupata huo ufunuo, mzaliwa wa kwanza akauawa kwa kila nyumba. Kukawa na kilio kikubwa mpaka Farao akasema sasa nimesalimu amri, wacheni waende. Na hiyo ikafanyika ni sherehe ambayo wana wa Israeli waliambiwa na Mungu wawe wanaikumbuka na kuiadhimisha, kukumbuka huo usiku ambapo Mungu aliwafungua na Farao akakubali kuwaachilia. Jina la Bwana libarikiwe. Na hizo zote zilikuwako picha ambapo zilikuwa zinapata ukamilifu ndani ya Kristo Yesu. Amen. Si mnafahamu hivyo ya kwamba wakati tunasherehekea Pasaka mwezi wa 4, mwezi wa 3 hapo, saa hii sisi kama Wakristo ni wakati ambapo Yesu aliangikwa msalabani, mwanakondoo wa Mungu asiye na hatia, ili akawe ondoleo la dhambi za wanadamu wote. Sherehe ya pili walioiadhimisha wana wa Israeli ilifanyika siku ya 50 baada ya sherehe ya Pasaka. After the Passover, there was another feast that came ambayo iliitwa sherehe ya Pentekoste. Amen. Sherehe ya Pentekoste ilikuwa ni sherehe ya kusherehekea mavuno. Mungu alitaka wana wa Israeli wawe wanakumbuka ya kuwa hakuna kitu walicho nacho isipokuwa kile Mungu amewapatia. Na walipoenda nchi ya ahadi, Mungu akawapa wingi, wakawa na mavuno, na Mungu akataka wawe wanafanya hiyo sherehe ya mavuno kila mwaka kukumbuka ya kwamba hakuna walicho nacho isipokuwa kile wamepewa na Mungu. Mavuno yanatokana na Mungu. Na sisi wa Kristo, ikawa hiyo siku ya Pentekoste tunaelewa. Amen. Utimilifu wake ni wakati ambapo siku ya 50 baada ya Pasaka, wakati ambapo Roho Mtakatifu aliwashukia wale 120 walipokuwa kwenye chumba cha juu wakishikilia ahadi ya Mungu ya kwamba hatutoki hapa Yerusalemu mpaka tutakapojiliwa na nguvu kutoka juu. Na Biblia inasema ya kwamba ilipofika siku ya 10, ambayo ilikuwa ni siku ya 50, siku ya 10 baada ya Yesu kupaa juu mbinguni, ambapo Yesu baada ya kufufuka kutoka kwa wafu alikaa siku 40 duniani. Amen. Na baada ya Yesu kuondoka akawaambia, msianze kuhangaika hapa na pale, endeni Yerusalemu na mkakae mkisubiri ahadi ya Baba. Na wakasikiliza agizo la Yesu, wakaenda wakakusanyika. Labda wengine hawakutii, maana wanafunzi walikuwa zaidi ya 120, lakini hao 120 wakaenda wakakusanyika kwenye chumba cha juu wakingoja ahadi ya Baba, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, hadi siku ya 10, ambayo hii siku ya 10 ukiongeza 40 inakuwa ngapi? 50, 50, ambayo ikagongana na sherehe nyingine ya Wayahudi ambayo ilikuwa inaitwa sherehe ya Pentekoste. Bwana asifiwe. Hapo Mungu akajivunia, he harvested for himself a church. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa likazaliwa likiwa na alama, na Mungu akaonyesha ametupokea kwa kuachilia Roho Mtakatifu juu ya kanisa. Baada ya hapo kuna sherehe nyingine ambapo wana wa Israeli husherehekea hadi leo, nayo inaitwa ni sherehe ya mahema, the Feast of Tabernacles. Amen. Sema Feast of Tabernacles. Wana wa Israeli walisherehekea hii sherehe ya mahema ama tabernacle, na tabernacle tunajua ilikuwa ni hema, hema la kukutania, kanisa la jangwani. Na kule Kule jangwani waliishi pia kwa mahema wana wa Israeli, ambayo ilikuwa kuwakumbusha hamjafika kule mnakoenda. You cannot make permanent buildings. You are sojourners. Nyinyi ni wasafiri, nyinyi ni wapitaji, mnaenda mahali ambapo nimewaelekeza, nchi ya ahadi itiririkayo maziwa na asali. Hakuna kujenga permanent hapa, maana bado mko safarini kuelekea mahali ninapowaahidi. Amen. Na kwa miaka 40 tunajua walizunguka jangwani kwa miaka 40. Na wakiwa kule jangwani kwa hiyo miaka, wakawa basi wanaishi kwenye mahema, wanakutania kwenye hema kubwa ambayo ndio ilikuwa ni kanisa la jangwani. Na hiyo sherehe wakawa wanaiadhimisha hata baada ya kuingia katika nchi ya ahadi. Wakawa wameambiwa na Mungu wawe wanaifanya kukumbuka safari yao kule jangwani. Amen. Na tukio moja ambapo walikuwa wakiifanya, kwa hivyo wakati huu Yesu akiwa hapa, kulikuwa na shamra shamra ya sherehe hiyo ya Feast of the Tabernacle. Ilikuwa inaanza Jumapili jioni na inaisha ile Jumapili nyingine. Kwa hivyo ilikuwa ni sherehe inayofanywa na wana wa Israeli kwa muda wa wiki mzima. Hiyo wiki wanajenga tuhema kujikumbusha vile ambavyo walikuwa wakiishi jangwani. Alafu usiku wangewasha mataa, na ilikuwa ni kuwakumbusha ile wingu. Tunajua ya kwamba katika jangwa utukufu wa Mungu uliwashukia wana wa Israeli. Na wakati wa mchana huu utukufu wa Mungu katika jangwa kali ya jangwani, utukufu wa Mungu ukaja kama wingu. Amen. Kuwahifadhi wana wa Israeli kutoka kwa jua kali la jangwani. Na kuombea utukufu wa Mungu ukushukie na ukuhifadhi na kukulinda na jua kali la jangwani kwa jina la Yesu. Na wakati wa usiku ambapo kuna hatari nyingi katika jangwa, nge, nyoka wabaya wabaya, Biblia inasema ya kwamba lile wingu likafanyika moto, a pillar of fire. Praise God. Utukufu wa Mungu. Na hiyo pila ikawa inaenda pamoja na wana wa Israeli, inawaangazia, hawako gizani, maana kuna utukufu wa Mungu kwa njia ya wingu la moto. Amen. Na kwa hivyo katika kusherehekea the Feast of the Tabernacle, wana wa Israeli wakawa wanawakisha mataa moto usiku ili kuwakumbusha hiyo. Na wakati huo ambapo mataa hayo yakiwa yanawaka, lakini baada ya muda yatazimika. Halo, Yesu akawatokelezea wana wa Israeli na akawaambia, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe. Hilo wingu la moto lililokuwa likiwaongoza wana wa Israeli kule jangwani, mimi ndimi hii mnayosherehekea na kuwasha mataa, mimi ndimi. I am the light of the world. Jina la Bwana libarikiwe. I am the light of the world. Sema, I am the light of the world. Not referring to yourself, but referring to the King of Kings and the Lord of Lords, our Lord Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. I am the light of the world. Yeyote anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. I am the light that bringeth life. Glory to God. Unajua kukiwa na giza kuna hofu nyingi na hatari nyingi na mauti na manuksi na balaa nyingi. Lakini anasema mimi ndimi nuru niletayo uzima, nasababisha kunakuwa na uzima, kunakuwa na uhai. Oh Jesus, the light of the world, the light that bringeth life. Amen.
Nuru inayo, yani si nuru ya kawaida, si nuru ya muda. Hii mataa waliwasha kwa muda, kisha wakakaukiwa na mafuta na ikazimika. Lakini Yesu anasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yoyote anifuataye hataenda gizani tena. Oh, glory to the name of Jesus. Yohana akazungumza katika Yohana 1:1 hadi mstari wa 7. John chapter 1 from verse 1 to 7. Somebody to read for us that we may worship this light. Tumwabudu huyu nuru ya ulimwengu. Amen. Oh, glory to Jesus. Mpendwa, una nuru ya ulimwengu, nuru inayoleta uzima, nuru ambayo inaleta matumaini, nuru inayoleta mwelekeo. Hallelujah. Huyu Yesu Kristo ndiyo huyo nuru. Unapomwamini hautaenda gizani tena. Amen. Hata kama unapita kwenye giza ya majaribu, giza ya dhambi, lakini maadam nuru ya ulimwengu yuko ndani yako, wewe una uzima. Soma tusikie.
Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo mlimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Amen. Ndani yake kulikuwa na uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Alikuwepo tangu mwanzo. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa hivi inatukumbusha ya kwamba Yesu is not a reflection of a light. Unajua tunaambiwa mwezi haina mwangaza yake, although tunaifurahiaga sana wakati inapong'aa usiku, lakini haina mwangaza yake. Kama hujawahi kujua, mwezi huwa kama kioo, inamulika jua, jua inatoa mwangaza yake. Jua inatoa mwangaza, jua ina mwangaza yake binafsi, lakini mwezi haina. Hata saa ile imeng'aa aje haina. Hiyo ni kama kioo. Kwa hivyo ina reflect, waga inatureflectia mwangaza wa jua, na tunafurahia leo kuna mbalamwezi, mbalamwezi imeng'aa. Yesu ndio hiyo jua, chanzo cha nuru. Jina la Bwana libarikiwe. Not a reflection. Yeye mwenyewe ni nuru. Endelea kusoma.
Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Amen. Oh, glory to Jesus. Ni vizuri uweze kujua ya kwamba Yesu ni nuru ambayo inaleta uzima. Mimi ndimi, yeye ni Mungu, nuru ya ulimwengu. Na nuru haiwezi ikaishinda giza. Hii inakupa ujasiri. Iwapo umemwamini huyu nuru, hata kama giza limetanda kiasi gani, mtoto wa Mungu, usitembee na uoga, usitembee na hofu eti waganga wamezidi, wachawi wamezidi, Illuminati wamezidi. Hapana, nuru akiwa ndani yako. Biblia inasema ya kwamba huyu nuru ya uzima anang'aa na giza haiwezi ikamshinda. Simamia huyu nuru, kaa ndani ya nuru, amini huyu nuru, hata kama giza likoje, haiwezi ikamshinda. Acha kuhangaika kutafuta suluhisho kwingineko, maana giza limekuwa nzito. Tosheka kumwamini huyu nuru ya ulimwengu, maana giza haliwezi likamshinda. He's not a reflection of light. He is the light of the world. Yeye ndiye nuru. Giza haiwezi ikamshinda. Unajua nyakati nyingine adui anainukaga mpaka watu wanafikiri ya kwamba adui ana nguvu kuliko Mungu. Saa ingine mashetani na mapepo yanainuka mpaka watoto wa Mungu wanajisahau, na wanasahau wako na nani, wanajisahau wako na nuru ya ulimwengu, wanaanza kuchanganyikiwa, tutafute njia mbadala ama tufanye nini? Ninataka kukuambia ya kwamba uko na nuru ya ulimwengu, na nuru, giza haiwezi kashinda hii nuru. Darkness can never and it has never overcome light. Amen.
Hata giza kama ni kali namna gani, ukiasha mwangaza giza lazima liondoke. Na ninatangaza kwa jina la Yesu, huyu nuru ya ulimwengu akitawala maishani mwako, lazima giza liondoke. Amen. Giza lazima iondoke. Akiingia maishani mwako, anaangazia dhambi. Ndio maana huwezi ukamruhusu huyu nuru wa ulimwengu akae ndani yako na dhambi ikae. Bwana atusaidie. Mwachie utawala na dhambi lazima iondoke. Maana hii ni nuru iletayo uzima. Hata kama shetani alikuwa amekuua kwa ulevi, umejidharau, umekuwa mlevi chakari, umechanganyikiwa. Hata kama ulikuwa umelewa na usherati, una self control, unatawaliwa na usinzi, umekuwa mtumwa wa roho ya usinzi kwa maisha yako, umekuwa mtumwa wa dhambi, uongo imekufunga, madhambi ya kuua na kutenda maovu yamekufunga. Hiyo yote ni giza. Hello? Wakati the light of the world. Amen. Sema the light. He is not a light, he is the light. Yeah. He is there with capital THE. The light of the world. Wakati nuru na N kubwa anapoingia maishani mwako, nuru hii ya uzima anakuangazia. Unaanza kugundua kumbe mwili wangu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Nilikuwa nimedunisha huu mwili, lakini nuru inapoingia unaona udhamana wako kama mtoto wa Mungu. Wakati ambapo ulikuwa umejawa na uongo, nuru inapoingia unaona ya kwamba kumbe kinywa changu kilikuwa kimejitoa kuzungumza mambo ya uongo, lakini nuru inapokuangazia, Biblia inasema hauambiani uongo tena, maana nuru inaleta uzima na kinywa chako kinanena uzima kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Nuru ya ulimwengu. Jesus the light of the world. Glory to God. Wana wa Israeli walipokuwa kwenye sherehe ya kusherehekea hiyo nuru iliyowaangazia jangwani, oh, Yesu akaona wanaisherehekea lakini hawako nayo ndani ya maisha yao. Akawaambia, mimi Yahweh the light of the world, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yule anayeniamini hataenda gizani tena. Amen. Endelea kusoma.
Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana.
Yes.
Huyo alikuja kwa ushuhuda ili ashuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye.
Yes. Yes. Endelea.
Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru.
Yes.
Kulikuwako nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu.
Amen. Soma tu haraka haraka umalizie.
Alikuweko ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye Neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Amen. Jesus the light of the world. Yesu nuru ya ulimwengu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Inua mikono yako mwambie, the light of the world. Nuru ya ulimwengu, ninakuabudu. Angazia maisha yangu, angazia njia zangu, angazia Kimana yetu. Wewe ndiwe nuru ya ulimwengu. Wewe ndiwe nuru ya ulimwengu. Wewe ndiwe nuru ya ulimwengu. Biblia inasema katika Isaya sura ya 9 mstari wa 2 hadi wa 4. Isaya chapter 9, wakati ilikuwa inazungumziwa nabii Isaya miaka 400 kabla ya hii nuru kuja ulimwenguni, akawa anazungumzia kuhusu huyu nuru ambaye ni Yesu Kristo. Akamzungumzia na kusema haya, aliona watu walivyokuwa wanaishi, lakini wakati nuru ilipokuja Yesu akazungumza maneno, Isaya akazungumza maneno haya miaka karibu 400 kabla ya tukio hili kufanyika. Amen. Ndio maana usiwahi kusema eti Mungu amekawia. Vitu vya Mungu hata vikionekana vimekawia, siku inakuja vinatimia. Maana Mungu hasemi uongo. Ilipotabiriwa na Isaya ilikaa miaka mingi. Mpaka kuna wakati inaitagwa aje kwa wasomi wa Biblia, ile miaka baada ya kitabu cha Malaki mpaka kitabu cha Mathayo, The silent, The silent time. Neno nyingine wanatumiaga? That silent period ambapo Mungu alikaa kama amenyamaza, lakini alikuwa hajanyamaza, alikuwa ameongeaga na neno lake bado lilikuwa linaendelea kufanya kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana Mungu akiongea, shikilia neno lake. Kuna nyakati anaweza akae kama amenyamaza, lakini lile neno alilolisema alijabadilika. Endelea kulishikilia, maana kwa wakati mwafaka utaona likitimia. Jina la Bwana libarikiwe. Unaishikilia kwa imani, unaingoja kwa imani, hata kama hakuna maperepere nyingi. Unajua imani ni kutulia katika kuamini kile Mungu amesema. Amesema. Hata kama si shout, ninaamini. Glory to God. Hata kama si garigari na kuanguka huko chini, ninaamini. My faith is firm in him and in what he has said. Bwana atusaidie. Kuna saa kunaweza kuwa hakuna msisimuko, hakuna nini, lakini haibadilishi neno la Mungu. Mungu amesema, amesema. So alisema hivi.
Watu wale waliokwenda katika giza,
Oh, ndio hao kina sisi na wewe. Tulienda katika giza. Tulifungwa na adui. Tulikuwa tumechanganyikiwa. Tukafikiri ukivuta bangi shida zako utazisahau. Tukafikiri ya kwamba ukienda kwa mganga utapata suluhisho. Tukachanjwa, tukafanyiwa vituko na sarakasi, kuku mweusi, mbuzi mweupe asiye na madoadoa, tukapeleka. Tuliishi katika giza. Bwana Yesu atusaidie. Tulifanya vitu vya aibu. Paulo anasema hata vingine ni aibu kuvitamka. Havileti hadhi. Ni aibu kuzitamka mambo tuliyofanya katika giza. Biblia inasema hao watu waliokwenda gizani,
wameona nuru kuu.
oh, wameona nuru kuu. Nuru kuu ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Oh, glory to Jesus. Wameona nuru kuu. Watu waliokuwa wamekaa kwenye giza la ulimwengu huu, giza la mashetani, giza la mapepo, giza za dhambi, giza za akili ya mwanadamu na ujuaji wake pasipo Mungu. Tulikuwa kwenye hilo giza.
Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza.
Nuru with capital N, kumaanisha huyo nuru ni Yesu Kristo. Hiyo nuru ni Yesu Kristo, imewaangaza. Sema hao ndio sisi tulioangaziwa. Sema huyo ndio mimi nilioangaziwa. Endelea mpaka mstari wa 4.
Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao, wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo wagawanyapo nyara. Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake na gongo la bega lake na fimbo yake yeye aliyemwonea, kama katika siku ya Midiani.
Amen. Unajua muonevu wakati nuru inapoingia, yule mtu alikuwa anajaribu kufanya vituko. Nakumbuka tukiwa secondary, wakati ambapo tulikuwa na monolization yenyewe, wakati stima ingepotea, sisi mamono tunaanza kulia na kujificha. Yaani unaanza kutoroka hata kabla hujagongwa. Maana unajua leo giza imeingia, tutagongwa ile hakuna. Na kweli mamono walikuwa wakipata shida. Maana kwenye giza muonevu anainuka na kuonea. Lakini wakati nuru inaingia, oh glory to God. Yule alikuwa anaonea, anafanya vituko maana kuna giza, anaogopa, anatoroka. Na ndio hivyo hivyo ambavyo imefanyika ya kwamba giza imeingia, na yule ambaye alikuwa amewekelea nira ya mzigo juu yetu, hiyo nira imevunjika kwa jina la Yesu, na gongo limeondolewa begani mwetu, na Bwana ametuweka huru, maana huyu nuru analeta uzima. Haleluya. Huyu ndio hiyo chanzo, hiyo jua ya uzima, kama vile ambavyo Biblia inatuambia katika Malaki sura ya 4 mstari wa 2, tunaonyeshwa kuhusu huyu Yesu ambaye ni jua la haki. Amen.
Malaki 4 sura ya mstari wa 2 inasema hivi: lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia,
Nyinyi mnaoliitia jina langu, jua la haki litawazukia. Huyu jua la haki ni Yesu Kristo. Amen. Atakuangazia, hutachanganyikiwa. Ukimpenda huyu Yesu, ukimwamini huyu Yesu, hautadanganyika kwa manabii wa uongo, hautadanganyika kwa walimu wa uongo. Huyu Yesu ndiye kweli, ndiye uzima. Amen. Ukimwamini yeye, huchanganyikiwi, no confusion. Unaona ukweli, anakusaidia ujue mafundisho ya kweli, ujue mafundisho ya uongo, mafundisho ambayo hayana Yesu kama senta yake, hayo ni mafundisho ya uongo. Hello? Jesus should be the center of every doctrine, every teaching. Jesus should be the center of every miracle. Yeye ndio center wa kila muujiza. Muujiza unaoelekeza watu kwa mtu. Yohana akasema, mimi sio huyo nuru, acheni kuniabudu. Hello? Mungu atusaidie tunaojisahau nyakati nyingine na kufikiria sisi ndio tumekuwa Yesu. Usielekeze watu kwako wewe mwenyewe, waelekeze kwa huyu Yesu Kristo, maana yeye ndiye center ya kila kitu. Muujiza unafanyika, umpende huyu Yesu. Baraka zinashuka, umpende huyo Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na alileta nuru kutuangazia, kutusaidia tumuone yeye, tuache kudanganyika. Wayahudi walifungika kwa mafundisho mpaka wakamsahau aliyekuwa akifunzwa. Yaani wameshikilia traditions, wameshikilia vitu, wameshikilia hata ile sherehe ya Tabernacle mpaka wamemsahau mwenye sherehe mwenyewe, ndio huyu amekuja. Hello? Lakini Yesu akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe. Soma.
Lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini.
Amen. Wakati nuru inapokuangazia na kuleta uzima, hii jua ya neema, utatoka nje, utacheza cheza, maana Bwana amekuweka huru. You are free and you are free indeed. Jina la Bwana lisifiwe. Nuru akikuweka huru, unakuwa huru kweli kweli kweli. Unafunguliwa, kongwa inavunjika, minyororo ya shetani inavunjika. Jua Yesu ni nani? Jua Yesu ndiyo huyo nuru. He is that light. Amen. Hakuna mwanadamu ambaye ndiyo nuru. Unaweza ukamkataa mwanadamu, lakini ukikataa Yesu ni at your own peril. Ni kwa mateso yako mwenyewe. Huyu ndio nuru kwa ule ambaye ako kwenye giza, giza za familia, uchawi, dhambi, maovu yamewafunga. Yesu anasema mimi ndimi huyo nuru ninaoleta uponyaji, ninaoleta amani, ninaoleta mwangaza. Hutembei kwa kutokuona, lakini unaona. Adui anakimbia, maana nuru imeleta uzima na imemfanya adui hawezi akastahimili. Jina la Bwana libarikiwe. Light dispels darkness, and darkness cannot withstand the light of the world. Haiwezi ikastahimili huyu Yesu ambaye ni nuru ya ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe. Si tumpende huyu nuru, si tutembee katika huyu nuru, si tutafute kumjua huyu nuru siku baada ya nyingine. Kila giza ndani ya maisha yako haitastahimili, lazima iondoke kwa jina la Yesu Kristo. Giza za dhambi, nuru ikiingia, ndugu yangu, utaacha dhambi hata zile za siri. Utaishi kwa utakatifu, maana jua la haki limekuangazia. Na hili jua linaleta uzima. You know, it is not your own struggle to live rightly.
Lakini ni hiyo jua inaleta, inaingiza uzima. Mruhusu Yesu awe na nafasi ndani yako, and Christianity will not be a struggle, it will be a life of yielding. Na ukijiachilia, Yesu anakuwezesha. Yesu anakuwezesha. Jina la Bwana libarikiwe. Hutachanganyikiwa ukikimbia huku na kule, maana kwa Yesu ndio kuna nuru, nuru ya ulimwengu. Mtegemee huyu nuru, muamini huyu nuru, muabudu huyu nuru, msherehekee huyu nuru. Haleluya. Namalizia kwa kusoma hili andiko, Isaya 60 mstari wa kwanza hadi wa 6. Isaya akawa anazungumza kuhusu hiyo nuru, akasema hivi sasa, maana hii nuru imekuja. This is the final word, final command, final challenge. Nakupa ili agizo, hata wewe ambaye umekuja hii midweek service ya leo, kama Yesu ndiye nuru ya ulimwengu na huyu nuru ameingia ndani ya maisha yako, sasa hii ndiyo kazi yako wewe, maana nuru imeingia maishani mwako. This is the final, the conclusion of our message today on Jesus, the light of the world.
Isaya 60 mstari wake wa kwanza hadi wa 6 inasema hivi: Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Amen. Anza kumdhihirisha Yesu. Ondoka uangaze. Nisaidie kuambia huyo mtu, ondoka sasa uangaze. Nuru imekuzukia, imeleta mwangaza, imeleta uzima. Arise and shine. Acha kukaa kama kuku imenyeshewa. Arise and shine. Acha kukaa kama hauna Mungu na uko na Mungu. Hallelujah. Uko na Mungu mpendwa. You have a God, a living God. Hatuwezi kukaa tumechanganyikiwa kama watu wasiomjua Mungu. Sisi tuko na nuru. Halo? Bwana Yesu atusaidie. Wananyongwa usiku na wewe unaogopa kunyongwa usiku. Na uko na nuru. Nuru inayoleta uzima. Utanyongeka na pepo? Tangazia shetani, huwezi kuninyonga. No way. No way. Na hata ukijaribu, nuru itashinda giza. So never fear anything. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Mahali nuru imeingia, mambo yamebadilika. Familia ambayo zimeruhusu nuru iingie, hizo familia zimebadilika. Amen. Najua familia ambazo zilidharau huyu nuru, zikadharau sisi dini yetu, wakawa wa kidini, wakachanganyikiwa na dini yao ambayo haina nuru. Bwana Yesu atusaidie. Na kumbe dhambi haiogopi dini, dhambi inaogopa nuru ya ulimwengu ambayo ni Yesu Kristo. Wakapuuza, wakadharau hii nuru, lakini huwezi ukaipuuza hii nuru na ukaweza kushinda giza. Watu wamekaliwa na giza. Mtu amevaa suti yake lakini amefungwa na giza. Bwana atusaidie. Watu wako kwenye mateso kutoka ulimwengu wa giza, maana wameidharau nuru. Mtu ana elimu, madigrii, lakini kwa kukataa hii nuru bado ako kwenye kifungo, ako kwenye mateso, ako kwenye shida. Mzee na V8 yake anaenda kwa mganga ambaye yuko kwenye nyumba ya nyasi, maana nuru hajaipokea maishani mwake. Ako gizani. Ako gizani. Unafikiri mtu atakubadilishia maisha ambaye yako kwa nyasi? Na wewe hata umepiga hatua kumliko, lakini maana giza imefunga watu, wanafikiri kwamba kuna namna pale. Unajua kwa giza watu wana, inaitwa kufanyaje? Kupapasa papasa. They are walking aimlessly, trying to search here and there. Acha kukaa umechanganyikiwa na uko na nuru. Watu ambaye hawana mwelekeo ni watu ambaye hawajamjua huyu Yesu, nuru ya ulimwengu. Lakini wewe ukimjua nuru ya ulimwengu, Biblia inasema arise and shine, kwa kuwa nuru yako imeshuka. Amen. Inuka na uangaze. Sasa ni wewe uanze kuangaza. Si oh mimi, oh mimi. No. The light has come into you. Now arise and shine. Wacha nuru ya Yesu ikang'ae na kuwafikia wengine wengi ambao bado wako kwenye hili giza.
Soma.
Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu. Kabila za watu. Bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako.
Sema amen.
Amen. Na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote.
Yes.
Wote wanaokusanyana wanakujia wewe.
Yes.
Wana wako watakuja kutoka mbali na binti zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka. Kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuasilia. Wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana wa Midiani na Efa, wote watakuja kutoka Sheba, watalete dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Inuka uangaze. Hizo ni ahadi za Mungu. Kwa maana hii nuru imetukujia, tunainuka, tunaangaza, tutafanyika baraka kwa mataifa, na mataifa wataleta utajiri wao kwetu katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ametupa assignment. Una kitu ambacho ulimwengu ulio na giza hauna. Halo? Una siri, una baraka. Inuka uangaze. Leta matumaini pasipokuwa na matumaini. Leta giza leta nuru palipo na giza. Maana nuru Yesu Kristo ambaye anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu, ameingia ndani ya maisha yetu, ameleta uzima mahali palikuwa na mauti, mahali palikuwa na kuchanganyikiwa. Huyu nuru ameleta uzima. Sasa ninaona, naweza kuona mbali. Nitaleta baraka kwa wengine, nitaleta matumaini kwa wengine kwa jina la Yesu Kristo. Maana nuru imenizukia na utukufu wa Bwana umeng'aa juu ya maisha yangu. Do you know what it means utukufu wa Bwana kukushukia? Do you know what the glory of God means? Hello? Unajua utukufu wa Bwana ni nini? Hallelujah. Uwepo wa Mungu, the glory of God. Musa aliposhuka mlimani, utukufu vile ulikuwa mwingi mpaka watu wanashindwa kumwangalia. Utukufu wa Bwana uliposhuka, mambo yalifanyika. Ndugu yangu, utukufu wa Bwana umekushukia. Natangaza mambo yatafanyika kwa maisha yako. Natangaza minyororo yote ya adui inavunjika katika jina la Yesu. Natangaza hakuna pepo anayeweza kutawala maisha yako, maana nuru ya Bwana imeshuka ndani ya maisha yako, na huyu nuru Yesu Kristo yuko ndani ya maisha yako kuleta uzima. Walk knowing you are a carrier of the light of the world. Jesus, the light of the world, ako ndani yangu na mimi niko ndani yake. Mimi ndimi mkate wa uzima. Mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Kristo uliyeko mahali hapa, una sababu ya kuhuzunika moyo? Bwana Yesu asifiwe. Situamke na tumtukuze huyu nuru ya ulimwengu, mkate wa uzima. Hori bashaka la babuzaya. Na uazimie ya kwamba nitaangaza kwa jina la Yesu. Ukiamini huyu Yesu na kumruhusu akutumie kufanyika nuru mahali ulipo katika giza kuu, na kwa kujua ya kwamba giza haiwezi ikashinda nuru. Kwa hivyo lazima wewe ushinde. You must overcome darkness. Sijui ni giza lipi limekuzunguka, sijui ni maovu yapi yamekuzunguka. Usichanganyikiwe, lazima giza iondolewe na nuru, na wewe uko na nuru ambaye ni Yesu Kristo. Lazima darkness must pave way in the mighty name of Jesus. Every darkness must give way. No darkness in our lives, for the light of Christ is shining in us. The light of the world has brought life in us. Ameleta uzima ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Tembea kwa ujasiri, tembea kwa furaha. Utajiri wa Mungu uko pamoja nawe, uzuri wa Mungu uko pamoja nawe. Yawe nuru ya ulimwengu yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe. Oh, ribashata la babosaya. Unaweza ukawa huna elimu lakini uko na nuru ya ulimwengu. Unaweza ukawa hauna jina lakini Na nuru ya ulimwengu. Unaweza ukawa unapitia changamoto za maisha, oh ribashaka la babosaya, lakini uko na nuru ya ulimwengu, uko na nuru ya ulimwengu. The light of the world, Jesus the light of the world. Shalababoria bashandalabakuria shandalababoria bashakalababosa oh ribashatalababoria shandalababoria bashikaribakunta. Jesus, the light of the world, the light of the world, the light of the world, the light of the world. Yesu nuru ya ulimwengu, ulimwengu uliokuwa umekaliwa na giza, wewe ndiwe nuru ya ulimwengu. Usiogope shetani, usiogope giza, hata dhihaka za shetani. Ukiwa na nuru, ushindi ni lazima, ushindi ni lazima. Nuru lazima ipeane njia kwa mwanga, giza lazima ipeane njia kwa mwangaza. Darkness must pave way to the light. Rima shaka la babosaya. Nuru imekuzukia na uponyaji mbawani mwake. Jua la haki, jua la haki. Mungu atakusababisha utacheza kama ndama, utacheza kama ndama, kwa maana nuru ya ulimwengu yuko ndani wako, yuko ndani yako. Nuru ya ulimwengu akiwa ndani yako, hakuna kuchanganyikiwa, hakuna kulemewa. Wewe ni mtawala, kama vile nuru inavyotawala, na wewe unatawala. Rimashata la baboria, unatawala pamoja na Yesu, unatawala pamoja na Yesu. Oh, nuru haitawaliwi, nuru haitawaliwi. Usiruhusu chochote kitawale maisha yako. Yesu pekee ndiyo mtawala wa maisha yako. Yesu pekee ndiyo mtawala wa maisha yako, maana yeye ndiye nuru. Hakuna chochote cha giza. Mwambie adui, hawezi ukaninyima amani, hawezi ukanihangaisha. Kuna nuru ndani mwangu inayotawala. Yesu Kristo, nuru ya ulimwengu. Yesu Kristo, nuru ya ulimwengu. Yesu Kristo, nuru ya ulimwengu. Rima shata la baboria bashata. Rima shata la baboria bashata laba. Lobo ziki ya rabashanda. Lobo ziki ya rabashanda laba. Riba bashata lababo. Rima mashata lababoria bashanda. Jesus, you are the light of the world. Wewe ndiye nuru ya jamii yangu. Wewe ndiye nuru ya watoto wangu. Wewe ndiye nuru ya Kimana. Wewe ndiye nuru ya matajiri. Wewe ndiye nuru ya masikini. Wewe ndiye nuru ya wamama. Wewe ndiwe nuru ya wazee. Yesu Kristo, wewe ndiwe nuru ya ulimwengu. Hata kama giza limetanda, kuna nuru gizani. Na nuru, giza haiwezi ikashinda nuru. Wewe giza, wewe giza, hakuna uovu unayeweza kushinda nuru ya Yesu Kristo. The light of the gospel, the light of Jesus must shine over every darkness. Lazima kila giza ing'oke, lazima kila giza ing'oke, lazima kila giza ing'oke, lazima kila giza ing'oke. Kwa jina la Yesu tunakuabudu nuru ya ulimwengu, tunakuabudu nuru ya ulimwengu, tunakuabudu nuru ya ulimwengu. We worship you, the light of the world, the light of the world. Jesus, the light of the world. Jesus, the light of the world. Jesus, the light of the world. Ruhusu nuru ya Yesu ikang'ae katika maisha yetu. Allow the light of Jesus to shine through you. Nuru ya Yesu ikang'ae kupitia wewe. Yes.
Niongoze e Bwana popote Taji hiyo nipa, niongoze, niongoze, e Bwana, popote niendapo, popote
Popote
niendapo, hadi siku ya mwisho, hadi siku
hadi siku hiyo
ya mwisho, taji hiyo, taji hiyo
taji hiyo
niongoze,
niongoze, niongoze, e Bwana, acha nuru ya ulimwengu akuongoze.
e Bwana, popote
Nuru ya ulimwengu, nuru ya ulimwengu akikuongoza hautaenda gizani, hautachanganyikiwa, hautachanganyikiwa.
niendapo, hadi siku ya mwisho Bwana,
Nuru ya ulimwengu tuongoze, tuongoze.
taji
Taji hiyo nipate,
nipate,
bila wewe Bwana mimi siwezi. Oh, bila wewe Bwana mimi
siwezi,
oh, bila wewe Bwana mimi siwezi, siwezi Bwana,
bila wewe Bwana siwezi,
oh, kushinda ya dunia mimi siwezi. Oh, bila wewe Bwana mimi
siwezi,
oh, kushinda majaribu mimi siwezi. Oh, bila wewe Bwana mimi
siwezi,
oh, kwenda mbele Bwana mimi siwezi. Oh, bila Bwana mimi
wewe siwezi,
oh, maisha yangu yote mimi siwezi. Oh, bila
wewe Bwana siwezi.
mimi Kwa hivyo Bwana niongoze, niongoze,
E Bwana,
e Bwana Yesu, popote, popote, popote niendapo, hadi siku, hadi siku, hadi siku ile
ya mwisho,
ukinivika taji, taji hiyo Bwana, nisikose taji ya uzima. Oh, Bwana Yesu kweli niongoze,
e Bwana,
e Bwana, e Bwana. Oh, rabashata lababoria, shalababoria bashaka lababosaya, rimama shata lababoria, shalababaria bashaka lababosaya, ripa bashata lababoria, shalababoria bashaka lababosaya, ripa bashata lababoria, shalababoria bashaka. Ambia nuru ya ulimwengu, nuru ya ulimwengu, usiniache. Nuru ya ulimwengu, ninakutegemea. Nikikuamini wewe, sitatembea katika giza.
Katika miguu yako,
Wewe ndiwe nuru ya ulimwengu, ninakuamini, sitajikwaa, sitachanganyikiwa.
katika miguu yako, uniongoze, unielekeze,
Nuru ya ulimwengu, nuru ya ulimwengu, hata mahali shetani ameniwekea mitego, Bwana Yesu, nuru ya ulimwengu niangazie, nitavuka hiyo mitego, maana nuru ya ulimwengu utaangazia mitego ya maadui.
nimulikie njia Bwana, niongoze, niongoze, niongoze.
Sitanasika, sitanaswa kwa mitego ya adui, maana nuru ya ulimwengu uko pamoja nami. Niongoze, niongoze,
Bila wewe, siwezi bila wewe. Wewe ndiye nuru ya ulimwengu. Bila wewe nitachanganyikiwa, bila wewe nitajikwaa, bila wewe maadui wataninasa. Robo shikarianda la babosaya, wewe ndiwe nuru ya ulimwengu. Imama shata la baboria, niongoze Bwana, niongoze Bwana, kila mahali ninapoenda, niongoze Bwana. Imama shaka la baboria, nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana wewe ni nuru yangu. Katika bonde utaniangazia, utaniangazia, sitachanganyikiwa, maana wewe ndiye nuru, unaniangazia, unaniangazia. Yesu Kristo, nuru ya ulimwengu. Yesu Kristo, nuru ya ulimwengu. Jesus the light of the world. Jesus the light of the world. Jesus the light of the world. Shalababoria bashata rimama shakala babusaya. Ninakuombea sasa uzima wa nuru hii ikaingie maishani mwako. Kila giza ambalo adui anaweka ndani ya maisha yako, ninatangaza nuru ya Yesu Kristo, ninatangaza nuru ya ulimwengu ikaondoe kila giza, ikaondoe kila kuchanganyikiwa. Uzima wa Yesu ukaingie, uzima wa Yesu ukatawale. Mashalababori ya bashata yopo sitariama shata. Kila kitu ambacho adui anapanga katika giza, ninatangaza nuru ya Bwana inaangazia kila mitego ya shetani, na hautanaswa kwa jina la Yesu. Maana Bwana nuru ya ulimwengu anakuangazia, analeta uzima. Mitego ya adui imeanikika, mbinu za adui zimewekwa wazi, zimeanikika, hazitafanikiwa katika jina la Yesu. Nami nakuombea hii nuru ikaangaze kupitia wewe, uondoke mahali hapa ukaangaze kwa jina la Yesu, ukaangaze kwa kijiji chako, ukaangaze kwa biashara yako, ukaangaze mahali pako pa kazi kwa jina la Yesu. Kataa roho ya kuinamishwa na shetani, moyo wako uinuke, uko na nuru ya ulimwengu katika jina la Yesu. Hima shata la baboria, nuru inang'aa katika giza na giza haikulishinda. Hautashindwa na giza, maana nuru ya Yesu inaangaza ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Shanda la bakoria, na kuombea baraka za Mungu, na mkono wa Mungu uwe juu yako, na nguvu za Mungu zikulinde na kuhifadhi wiki yote hii. Bwana awe pamoja nawe. Oh, ribakasholobosinta. Huyu nuru akushukie na uponyaji, akushukie na jua la uponyaji kwa jina la Yesu Kristo, na haki yake ikashuke ndani yako kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu iwe nawe, nguvu za Mungu zikulinde, mkono wa Bwana ukafanikishe, hautajikwaa katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Asante Bwana Yesu, maana umetusikia na umezungumza nasi, nasi tutatoka hapa mioyo yetu imefurahi, kwa maana wewe ndiwe mkate wa uzima na wewe ndiwe nuru ya ulimwengu. Ndani yako tuko na uzima. Asante, maana mauti sio fungu letu, sisi ni fungu la uzima, maana mwenye uzima uko ndani yetu. Baba, hata tunapokutolea sadaka zetu wakati huu, bariki kila mmoja anayenyosha mkono wake kukutolea kwa utukufu na sifa ya jina lako. Asante Bwana Yesu, maana hakuna mwingine kama wewe. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba na sote tunasema amen, amen. Basi Mungu awabariki kwa kufika midweek service yetu ya leo. Neema ya Bwana iwe juu yenu. Nimeshawaombea, kwa hivyo umebarikiwa na Mungu. Amen. Yesu nuru ya ulimwengu akakae ndani yako kwa wingi na ukae katika ushindi wa Yesu Kristo.